Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus. Kama unaandika, andika ukombozi wa mikono.
If you are writing, write down deliverance of the hands.
Mambo matatu ya haraka nataka ujue.
Three things quickly I want you to know.
Somo hili ni somo la kiukombozi.
This topic of deliverance.
Lakini jambo la pili nataka ujue,
The second point I want you to know,
kila kiungo ambacho Mungu amekupa kwenye mwili wako
every organ God has given you in your body
kina maana kiroho.
has got a meaning spiritually.
Lakini jambo la tatu, lazima uelewe ama uwe na maarifa ya kiroho.
But the third point, you must understand, or you must have spiritual knowledge.
Hicho ni kitu cha muhimu sana.
That's very important.
Moja kati ya eneo ambalo kanisa la nyakati za mwisho ni dhaifu ni maarifa ya kiroho. Ukifanikiwa katika roho, unafanikiwa katika mwili.
If you succeed in the spirit, you succeed physically.
Ukikwama katika roho, unakwama katika mwili.
If you are stopped spiritually, you are stopped physically.
Na moja ya alama ya kuonyesha kwamba umeshikwa kwenye ulimwengu wa roho
One of the marks so that you are tied spiritually
ni mahali ambapo bidii za nje zimefika mwisho na hauna matokeo.
is a place that all your hard work has not given you anything.
Kwa mfano, una sifa zote za kuolewa, lakini kinachokuzuia usiolewe ni nini?
For instance, you have all qualifications to marry,
Hujui.
and what stops you from getting married, you don't know.
Una sifa zote za kupata kazi, lakini kinachokuzuia usipate kazi ni nini?
You have all the qualifications to employ,
Hujui.
but you don't know what stops you from not being employed.
Kama kazini wewe ni mfanya kazi kuliko watu wengine,
At the office, you work a lot more than others.
kama wangekuwa ni watu wa kuinuliwa na kubarikiwa,
If you are people to be blessed, be raised,
ulitakiwa uwe wa kwanza, uwe sehemu yao, lakini kinachokukwamisha hujui.
you are supposed to be the first to be promoted. But what is stopping you, you are not aware.
Ukishafika hapo unaelewa kinachohitajika tena sio bidii za mwili wa damu na nyama, ni kujiwekeza muda kwenye mambo ya kiroho. Kiroho, mikono ni alama ya nini?
Spiritually, what are the hands for?
Siri ya mikono kiroho.
What is the secret of hands spiritually?
Namba moja, mikono ni alama ya baraka.
One, hands is the sign of blessing. Know that?
Biblia inasema mimi Mungu nitabariki kazi
The Bible says, I, God, will bless the works of your hands.
ya mikono yako. Kwa tafsiri nyingine, hakuna baraka kama hakuna mikono.
In other words, no blessings if there are no hands.
Israeli akaona wana wa Yusufu akasema, ni nani hawa? Yusufu akamwambia babaye, hawa ni wanangu Mungu alionipa hapa. Akasema, tafadhali walete kwangu nami niwabariki. Na macho ya Israeli yalikuwa mazito kwa uzee, wala hakuweza kuona. Akawaleta kwake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Israeli akamwambia Yusufu, sikudhani ya kwamba nitakuona uso wako, na Mungu amenionyesha na uzao wako pia. Yusufu akawatoa katika magoti yake, naye akainama kifudifudi. Yusufu akawaweka watoto wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea katika mkono wa kuume wa Israeli. Akawasogeza karibu. Maanake huyu jamaa alikuwa anataka abadilishe mbaraka hapa.
This man wanted to exchange blessings here.
Mbaraka wa mdogo uwe wa mkubwa na wa mkubwa uwe wa nani? Wa mdogo.
The blessing of the young be the elder, the blessing of the elder be the young.
Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka kwenye kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akaweka kwenye kichwa cha Manase, huku akijua hatiayo mikononi, maana Manase ndiye aliyekuwa mzaliwa wa nini? Wa kwanza. Exchange of blessings. Unaona tunachokifanya namna hii.
Kubadilisha baraka. You see what you are doing? Cross multiplication.
Kwa tafsiri nyingine, kama mikono ile ingeenda sawasawa na yule ndugu alivyokuwa ameiweka, baraka zingeenda mahali ambapo sio sahihi.
In other words, if your hands were placed like that, the blessing would go to the wrong destination.
Nachotaka ujue kiroho, mikono ni alama ya baraka.
What I want you to see spiritually, hands is a symbol of blessing.
Ninamaanisha ya kwamba kuna watu wengi ambao katika ulimwengu wa roho wamefungwa kwa sababu mikono yao imefungwa.
I mean, many people in the spiritual realm, they are tied because their hands are tied.
Wanangoja baraka, wanasema itakuwa hivi, itakuwa hivi. Hawa ndio usiku wanaota mara mikono, wanaamka usiku mikono imekufa ganzi, hawana habari.
They are waiting.
Mikono mara unaamka unauma, huna habari. Hujui ni alama za kiroho ya kwamba uchumi wako umekamatwa, maisha yako yamekamatwa.
You don't know that economically you are tied, and your hands, your life is also tied. Man.
Namba mbili, mikono ni nini kiroho?
What are the hands spiritually?
Mikono ni alama ya usalama.
They are the mark of security.
Waebrania sura ya 10 ule mstari wa 31 anasema ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Ninachotaka ushike tu mikono kama alama ya mahali salama.
I want you to understand these hands as the mark of secured place.
Kwa mfano, unapokubali kuolewa na mtu, manake umekubali kwenda kwenye mikono yake.
For instance, when you agree to be married by someone, you have agreed to be under the hands.
Unapokubali kulelewa na huduma fulani, manake umekubali kuwa kwenye mikono ya mtu huyo.
When you agree to be mentored in certain ministries, it means you have agreed to be in the hands of that person.
Unapokubali kufanya kazi kwenye ofisi fulani, maanake umekubali kuwa kwenye mikono ya watu hao.
When you agree to work in a certain office, that means you have agreed to be under the hands of those people.
Sasa swali ni kwamba mikono hiyo ni mikono salama?
The question is, are those hands safe?
Sasa inawezekana umejiunganisha kwenye mikono ambayo sio salama.
You might connect yourself to hands which are not safe.
Hao ndio wale watu wanaweza wakafanya kazi kwenye maofisi,
These are the people who can work in offices.
wanalipwa mamilioni ya pesa, lakini hawaoni chochote.
They are paid millions of money, but they see nothing.
Hujasoma kwenye kitabu cha Isaya 49 mstari wa 16, anasema tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu na kuta zako ziko mbele yangu daima.
The book,
Manake nini? Manake mikono ni alama salama. Kuna mtu ukiwa kwenye mikono yake utakuwa salama, na kuna mtu ukiwa kwenye mikono yake hatima yako haipo salama. Namba tatu, mikono ni alama ya nini katika ulimwengu wa roho?
your destiny is not safe. The hands are the sign of what in the spiritual realm?
Katika roho, mikono ni alama ya kupitisha vya kiroho
All those spiritual things and also physical things.
na vya kimwili. Kama wewe msomaji mzuri wa Biblia, Biblia inaweka wazi kabisa, inasema usiwe mwepesi wa kuwekea watu mikono,
If I could read of the Bible, the Bible makes it very open. Don't be quick to lay hands on people,
usije ukashiriki dhambi zao.
and you should not partake their sins.
Kumbe kama watu wanaweza kuweka tu mikono namna hii,
So, if people can lay hands just like this, just like this,
hivi, they can share your sin.
wanaweza pia wakashiriki dhambi yako.
What is the mystery behind hands?
Je, ni siri ipi ipo katika mikono?
Wangapi wamewahi kusikia wale wasoma viganja? Wangapi wamewahi kusikia?
How many people have heard about palm readers?
I can tell you,
Naweza kukwambia,
wengi mnaweza mkawadharau,
most of these you can despise, but they have understood the spiritual realm.
lakini wale wameelewa ulimwengu wa roho ni nini. Anaangalia mikono yako namna hii, anayaona maisha yako yote.
They read your palm and they see all your life.
Walioenda kwa waganga wanakuta wanapeleka mikono namna hii, wanaangalia namna hii, elimu za kichawi,
You go to witch doctors, they look at your hands.
wanaisoma nyota yako, wanaimaliza.
They study your star and exhaust it.
Na mara nyingi ukienda kujiexpose kwa hao watu, manake ni kama umewauzia. Kuna watu mko hapa mnatembea, lakini nataka nikwambie, mlienda kwa waganga huko, wakawasoma nyota zenu, wakawaangalia na nyinyi hamzielewi, wakaziiba, wakazitunza. Walipoenda wateja wakawaambia chukua hii.
Some of you, you went to the native doctors, they stole your stars. So when their customers came, they gave them your stars.
Anasema alikuja hapa kajamaa hakaelewi hata, kumbe kenyondo kameandikiwa kuwa ka manager, lakini kamekuja kulalamika ya kwamba anaonewa kazini, aelewe.
He said someone,
Sasa nitakupa dawa, nitakutibu. Na ndio maana usiamini uganga, usiamini ushirikina. Yesu anaweza kusaidia katika jina la Yesu. Yesu akawaambia mitume kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 18, mtaweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapata afya.
you lay hands on the sick, and the sick will be whole.
Manake mikono ni kipitisho cha uzima na afya.
That means hands is the conveyor of healing and life.
Kama ambavyo mikono ni kipitisho cha dhambi za watu. Ukiwa, yani unajua kuna watu wengine mko hapa maisha yenu ya kiroho yameharibika kwa sababu mlipitishiwa roho kila mahali mtu niekee mkono.
Some of your life is destroyed because you allowed people to lay hands on you.
Hujapima hata ni neno la Mungu au ni sarakasi hizi.
You have not even measured is the word of God or some acrobat.
Wanamsema Mungu au wanasema mambo yao?
Do they preach God or their own things?
Wako upande wa Mungu au upande wa shetani?
Are they on the side of God or side of Satan?
Lakini ukiondoka tena kanisani hujawekewa mkono unajisikia vibaya kabisa. Nimeenda lile kanisa hawajaniwekea mkono.
And if you live not laid hands,
Kumbe pengine Mungu amekuepusha, ungevaa maroho ya ajabu usiyoyajua.
sometimes God has saved you. You could have got very strange spirits.
Mikono inapitisha vitu vya kiroho.
The hands convey spiritual things.
Namba 4, mikono kiroho ni nini?
Fourth, what are hands spiritually?
Ni alama ya umiliki,
Is a symbol of possession.
kuwa nacho ama kutokuwa nacho.
Having or not having.
Angalia kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 6, tuangalie shetani anatuambia nini.
The book of Luke, so see what I say.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
And the devil said to him, all this authority I will give to you and their glory, for this has been delivered to me, and I give it to whomever I wish.
Anasema vyote vimo, it's a sign of possessions.
Ni alama ya umiliki.
Uhuru wa mikono yako, it's a sign of your possessions.
Ni alama ya umiliki wako.
Mikono yako ikifungwa huwezi kumiliki.
When your hands are tied, you cannot have possession.
Kuna watu wanaweza wakaenda hadi Marekani wakakaa huko,
Some people can go even to United States and dwell there.
wakalipwa hata mamilioni na mabilioni ya pesa,
They can be paid billions of USDs,
lakini wasiweze hata kujenga kibanda cha mbwa.
but they might not be able to build even a small pen of a dog.
Unaweza ukawa huko hapa Dar es Salaam wanakulipa vizuri hata milioni 20.
You can be in Dar es Salaam, they pay you very well, even in 20 million.
Huna shida, lakini kwa sababu umefungwa huwezi kumiliki chochote.
You have no problem with money. But because you are tied, you cannot own anything.
Adui amefunga mikono yao,
The enemy has tied your hands.
amezuia baraka zao.
He has hindered your blessings.
Mungu atakusaidia, utamiliki katika jina la Yesu.
God will help you will possess the name of Jesus.
Na kumiliki ni alama ya ufalme.
And ownership is a sign of king.
Yesu alikuja kufanya kazi kuu mbili.
Jesus came to do two main assignments.
Moja, kurudisha ukuhani, watu kumrudia Mungu wao na kuanza maisha ya kiibada na wakfu.
One, to restore priesthood. People going back to their God. And to begin the life of worship.
Lakini mbili, kurudisha ufalme.
But second, to restore kingship.
Biblia inasema na ashukuriwe Mungu kupitia Yesu Kristo ambaye alimtoa mwanae akawa sadaka, akamwaga damu yake, akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, kila taifa, akawafanya wafalme na makuhani.
The Bible says, thank be to God through Jesus Christ, who gave his son. He became an offering. He shed his blood. And he bought God people of every tribe, of every nation. He made them kings and the priests here.
Your worship must go together with your possessions.
Kuabudu kwako lazima kuende pamoja na umiliki.
It's a spiritual law.
Hiyo ni sheria ya kiroho.
Na ndio maana shetani akamwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa haya.
That's why Satan
Maana katikati ya ibada kuna namna Mungu anawaongeza watu.
told Jesus, if you worship you, I will give all this.
Maabudu shetani kwa namna yanavyompa shetani ibada, kwa namna hiyo hiyo yanafanikiwa.
All devil worshippers, the more they worship devil, they succeed.
Kama umekuja ndani ya kanisa na unasimama na Mungu na unamwabudu Mungu katika roho na katika kweli, naye Bwana atatoa kwa ajili yako.
If you come to the church and you stand with God and you worship God in the spirit and in truth, and God will give for your life.
Namba 5, mikono ni alama ya vipimo.
Fifth point, hands are the mark of measure.
Hivyo ndivyo utakavyofanya mikono 300 urefu safina, mikono 50. Mungu anampa nani? Nuhu.
Noah, God is giving Noah measurement through hands.
Kuna watu hamjajua mko hapa, lakini mikono yenu imefupishwa katika roho.
Some people are here, don't know that your hands are shortened in the spiritual realm.
Kwa tafsiri nyingine, hamwezi kupima chochote kupitia mikono yenu.
In other words, you cannot measure anything using your hands.
Wako watu wengi ambao mikono yao imefupishwa katika roho,
There are many people whose hands are shortened spiritually
ili ya kwamba wasipate baraka wala wasizifikie baraka.
in order they should not receive blessings or even access blessings.
Hawa ndio wale watu ambao wanasema ilikuwa bado kidogo tu nipate kazi.
These are the people who say, I was almost getting job.
Aliniahidi ilikuwa bado kidogo tu anipe mtaji, sijui iliishia wapi.
That one, I almost got a capital from him. I don't know where it ended.
Mikono imeharibiwa, uchumi umeharibika.
The hands are destroyed. The economy is destroyed.
Kama unaamini sema amina, Yesu atakufungua.
If you believe, say amen.
Kila uliyekanyaga hapa
Every person who has stepped here,
ama unanifuatilia kwa njia yoyote, online ama kawaida, ili ni neno la Bwana.
or if you follow me through any media, online or the ordinary one, this is the word of God.
Mungu atarefusha uwezo wa mikono yako kufikia mahali mali zilipo.
God will extend the ability of your hands to reach where you should reach.
Namba 6, mikono ni alama ya utambulisho wa pekee.
Hands are the symbol of unique introduction.
Wanadamu wote duniani, moja ya eneo ambalo tunatofautiana wote
All people in the world, one of the area in which we are all different is in your hands.
ni kwenye mikono. Kila alama unaona kwenye hiyo mkono, kila kitu unachokiona hapo kina maana.
Everything you see in your hands has got a meaning.
Sasa ni mambo ya kiroho hayo. Hao ndio wamejifunza, hao wasoma nyota, hawa wa palm readers, they can read there, they can tell you your destiny where you come from. Everything you see in your hands, it has a meaning.
Kila kitu unachokiona katika mkono wako kina maana.
Wangapi wamewahi kujikuta unasalimiana na mtu namna hii? Hello.
How many people see you greet someone like this?
Wewe unampa mkono namna hii, lakini unakuta anakufuta.
You lay hands, but they wipe like this. They wipe your hands.
Uje kuta unaenda kumpa mfanyabiashara mkono namna hii, anakunja ngumi, anakufanyia namna hii.
You
Unajua maana yake ni nini?
want to greet someone is putting a fist.
Anaelewa kwamba nalinda nilicho nacho, huwezi kunibia nyota kizembe, mpumbavu wewe.
He knows I protect what I have.
Na kwa nini Yesu alichomwa misumari kwenye mikono? Do you know why?
And why was Jesus nailed in the hands?
Lakini moja ya kitu nataka nikuhakikishie ni kwamba ni ongezeko la maumivu ya kukuomboa wewe. Hiyo unatakiwa ujue.
But one of the things I want to tell you, the increase of pains to save you.
It's among of the addition of pains to deliver you.
Ili kukuletea wokovu.
Yesu alikuokoa kwa gharama. Ukisema kwa gharama ya mauti, moja ya gharama ya mauti, angalia msalaba.
Jesus saved you.
Uzito wote wa Yesu ulikuwa kwenye miguu, kwa misumari, na uzito wote wa Yesu ulikuwa kwenye mikono.
The whole weight of Jesus was on the nails. Happened.
Ni sawa tunavyosema alichapwa mijeledi 39. What does it mean?
He was stricken 36 times in a morning.
Unafikiri ni bahati mbaya tu ilitokea ikaangukia mijeledi 39?
You think it was accidental.
Madaktari wote wanakubaliana tuna makundi 39 ya magonjwa. Kwa tafsiri nyingine, kila mjeledi aliyochapwa Yesu ulikuwa unasimama kwa aina ya kundi moja la ugonjwa.
In other words, every stripe.
Kwa hiyo wale wenye matatizo ya damu, HIV, sijui damu imechafuka, kuna mjeledi unaohusika na system hiyo moja.
So each sickness has got one stripe that is concerned to heal that.
Na ndio maana maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
That's what the Bible says. By his stripes we are healed.
Namba 7, mikono ni nini?
What are hands?
Ni alama ya nini? Mikono ni alama ya hatia. Anasema takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi.
It says, cleanse your hands, you sinners.
Kuna kuinua mikono kwingine ni kama alama ya kusarenda, lakini kuna kuinua mikono mingine kama alama ya kujihukumu.
There is a raising of hands as a mark of surrendering yourself, but there's another raising of hands as a sign of judgment.
Kuna saa unainua mikono namna hii, Mungu anaona rushwa ulizokula,
Sometimes when you raise your hands like this, God sees your corruption. The way you took bribe.
ulivyozipokea. Opa. Ulivyoinua tu mikono namna hii,
When you raise your hands like this, bribery was seen.
rushwa zikatokea. Kuna saa unainua mikono namna hii, damu zinamwagika kwa mimba ulizotoa.
There are times you lift your hands. Blood is coming out.
Kuna saa unainua mikono namna hii, watu uliofanya figisu ya kuwashusha, hatia zote zinasimama mbele za Mungu.
There are times you lift your hands like this.
Mungu anasema, ndio anasema itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi.
The people, it says, cleanse your hands, all sinners. Cleanse your hands, you sinners.
Mikono ni alama ya hatia.
The hands are the mark of guilt.
Hebu leo kama hata mikono yako ina hatia, Yesu aitakase.
Amen.
Mtu yeyote aliyoko hapa ambaye amekuwa anapambana na nguvu za kichawi kwenye maono, kwenye ndoto kwa muda mrefu, unateswa na nguvu za kichawi kwenye ndoto, saa zingine zinakudhalilisha, saa zingine zinakutesa, umekuwa na upinzani kwenye ndoto wa nguvu za kichawi, please stand up. Sitaki uje mbele, nataka usimame hapo hapo. He is Lord, He is Lord. Every knee. Listen, most of you, you are giant. Most of you, wengi wenu hapa ni watu wenye hatima kubwa. Lakini wakati nimesimama, nilipokuwa nainua mkono namna hii, nilionyeshwa kwenye ulimwengu wa roho ghafla kundi kubwa la watu ambao wamekuwa humiliated na nguvu za kichawi kwenye ulimwengu wa roho. Ni Bwana,
You be healed. Bwana.
ni Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, ni Bwana. Hallelujah.
Ndiye Bwana. Is Lord. Hallelujah. Is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess Jesus is Lord. He is Lord. He is Lord. Hallelujah. He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess Jesus. Submit yourself to Jesus. You witchcraft, you witchcraft, I arrest you. Saidia watu. I arrest you. Power, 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 power. In the mighty name of Jesus. Achia hatima yake. Nanyanyua hiyo vita, nachukua hiyo vita, nachukua hiyo vita, nachukua hiyo vita, nainyamazisha hiyo vita kwa nguvu ya jina Yesu. Holy Ghost. Every knee shall bow, every tongue confess Jesus. Oh yes. Bwana anachukua hiyo vita.
God take
Bwana anachukua hiyo vita.
the for a long time.
Wamekuonea muda mrefu. Ninatangaza madhabahu imesimama hapa.
I announce. Here.
Uchawi unaokuja kwa ndoto kwa ajili ya kukuonea, kwa ajili ya kukutesa, kwa ajili ya kukandamiza, umezuia hatima yako.
Witchcraft
Unatumia picha ya mume wako, picha ya watoto wako, picha ya mama yako, picha ya wafanyakazi wenzako, kwa nguvu, kwa nguvu.
power, power, the mission, the call, the gift.
Achia huduma yake, achia wito wake, achia kipawa chake. Ikopelia sopelia nokai rakopolia nikapai. Every knee must bow.
Kila goti lazima lipigwe.
Shh, wait, wait. Natamka na kukamata hapo ulipo na kuvuta kwenye hii madhabahu, na ninakuaibisha tangu leo.
I speak. I arrest where you are. I pull you to the and I beat Don't touch her again.
Hautamtesa huyu dada tena. Malaika wa Mungu, kamata hao, kamata hao, kamata hao, kamata hao.
The angel of God, arrest them, arrest them, arrest them, arrest them.
Uchawi, uchawi unaotumikiwa na mama yake, unaotumiwa na ndugu za kwao, uchawi waliojiunga wakasema tutailoga, tutaizuia hii familia hata kama anaomba.
Witchcraft, witchcraft that the mother uses will stop the family even if they pray.
Kwa nguvu ya jina la Bwana Yesu.
By power in the name of Jesus.
Ndugu zako waliojiunga kwenye mitandao ya kichawi ili kukutesa na kukuonea, Bwana anakupa nguvu juu yao, nguvu juu yao.
So God do power upon spiritual witchcraft in the air, in the sky, where is
Ewe roho ya kichawi uliyekaa kwenye anga, anga alilopanga, anga alilojenga, mnasema hata kama amehama lakini tutamkamata kwa nguvu ya jina la Yesu.
if he is arrested by power.
Na watu kwenye mkono wa kulia kuna shida.
Some people in the right hand, there is a problem.
Kwa nguvu, kwa nguvu nasema hutajizuia.
By power, by power. I say what?
Kwa nguvu natuma upepo, natuma na moto, upepo na moto kama Elia, upepo na moto kama Elia.
By power. I send wind. I send in fire. Fire and wind. As Elisha. Fire and wind. Elisha.
Achia fedha zake, achia mali yake, achia uchumi wake.
Let go of their money. Of their wealth. Of their economy.
Natuma upepo, upepo na moto, upepo na moto, upepo na moto.
Send wind. Send wind. And fire. Fire.
Fire!
Moto.
One, fire, fire!
Pebble. Moto. Moto.
Die, die, die!
Fire.
Inua mkono wako huo wa kulia juu.
Now lift your right hand.
This is a time.
Ndio wakati sasa.
Na kama adui alikuzuia
And if the enemy ever stopped you,
na ameiba vitu vyako sirini,
and if the enemy has stolen your things secretly, by power of the Lord Jesus,
kwa nguvu ya Bwana Yesu natuma msako kuanzia hapa hadi kule mwisho katika jina la Yesu.
I send search.
Na amuru nguvu ya Mungu ipite haraka.
I command the power of God to go through quickly.
Now! Power! Holy Ghost!
Nguvu Roho Mtakatifu.
Holy Ghost! Power in the name of Jesus.
Fire, moto wa Roho Mtakatifu.
The name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Achia uchumi wao.
Of their fire, of their wealth, of their mind.
Achia mali zao. Achia kazi zao. Kwa nguvu ya damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Tangu leo na kuendelea, mikono yao imetakaswa na imefunguliwa.
Tangu from today onwards, their hands are and their hands are delivered.
Rudi kwenye kiti chako. It is over.
Go back to your seat. Imekwisha.
Nimekuja na mke wangu na mtoto wangu ambaye baba alimwombea wakati alikuwa amelazwa hospitali Pumwani.
Amen.
Baba, sijui kama unakumbuka, kuna wakati nilikupigia simu, dada yangu alinipa namba zako, akaniambia nikupigie simu sababu tulikuwa tumekaa karibu miezi miwili hospitali.
Sikumbuki aise, niambie. Aha. Aha.
Mtoto yani mke wangu alijifungua na njia ya CS, lakini mtoto wakasema hana uwezo wa kupumua
Kwenye hali gani? Aha. Hawezi kupumua.
mwenyewe.
Huyo mtoto mnaye leo.
Ndio huyo hapa anaitwa Rehema.
Hebu sogeeni hapa. My God, my God, my God.
Sasa alivyojifungua mtoto wakasema hana uwezo wa kupumua mwenyewe. Sasa akawa aliwekwa kwenye mashine akakaa nasari mwezi wa kwanza ukaisha.
Anapumua kwa mashine mwezi wa kwanza.
Mashine ndio ukaisha.
Aha.
Sasa nikawa ninamuelezea dada yangu ili jambo, akaniambia nina baba yangu mchungaji, akanitumia namba zako, akaniambia nikupigie simu nikwambie.
Aha.
Nilivyokupigia simu nikakueleza natokea Nairobi, Kenya, na shida yangu ni hii.
Aha. Aha.
Nina mtoto amelazwa hospitali ana mwezi mmoja. Sasa hivi unaenda mwezi wa pili,
Anatumia oxygen, hawezi kupumua mwenyewe.
hawezi kupumua mwenyewe.
Walisema shida ni nini? Mapafu au ni nini?
Hawaoni shida.
Hawaoni shida, lakini mtoto apumui bila mashine.
Amepelekwa Kenyatta, akarudishwa Pumwani, akapelekwa Mama Lucy, akarudishwa Pumwani, wakataka tena kumpeleka Kenyatta.
Aha. Aha. Maana hizo ni hospitali kubwa zenu. Okay. Aha.
Sasa wakati wanataka kumpeleka Kenyatta, wewe ukamwombea kwa simu.
Kwa simu
Hatukumaliza muda mrefu mtoto akatoka.
anapumua.
Anapumua, ndo huyo hapa.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi.
Hana shida.
This is more than what we call powerful. Unaweza kumuona mtoto kwenye hali aliyokuwa hapo ICU zaidi ya miezi miwili. Can you see that? Si kama mnaona hii kesi. Karabosoka bayakatai.
Nilikutana na mtumishi wa Mungu katika TikTok. I rarely go to TikTok. I'm always online. I'm a software engineer. So I'm always online. So there was a time.
Wewe ndio umetutengenezea ile nini? Website.
Yes.
Hebu mpigieni makofi huyu ndugu. Yuko hapa Kenya. Nikapewa taarifa na watu wa media kwamba kuna mtu amejitokeza yuko Kenya, simfahamu wala simjui. Anasema nataka nitengeneze website nzima.
Kuna siku nilikuwa na vitu zilikuwa maishani mwangu. Na siku hiyo nilipokuwa nikiomba asubuhi ilikuwa around saa 9, nilikuwa nasikia ndani yangu, pigia Evangelist Joshua simu, pigia Evangelist Joshua simu.
Sawa. Na ulikuwa unaona tu kwenye TikTok.
Yes, nili watch about 2 of the clips.
Sawa. Okay.
And then that day nilikuwa nasikia ndani yangu nikupigie.
Sawa.
Nilipokuelezea vitu zenye zilikuwa zinanifanya, uliniambia amani.
Amani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukaniambia usiogope.
Wow.
I remember there was something yenye ilikuwa imesemeka juu ya bibi yangu. Ilisemeka that haitafanyika, haitafanyika.
Wow.
I remember you told me to call you the following week. So kuna wakati ulimpigia mwenyewe. There's something God told you about me, about my situation.
Nikakupigia.
And exactly you described me as a software engineer.
Oh my God.
That's what you told me. And what you said, something enye ilisemeka ati haitafanyika kwa my wife. Ilichukua mwezi moja. I'm here to testify that the Lord has done it.
1 month. Wow.
Hata tulikuwa tumeshapanga this year, we were to come to Dar es Salaam specifically to glorify God for what he did for us.
My God. My God. Oh.
Mungu ametutoa aibu kubwa sana kwa kupitia mtumishi wake. And we were saying with my wife that what God has done for us, especially what people had said through witchcraft. I remember I was even told the things that were done. You see, umejua kuna wenye wanarogwa na wajui. It was something that you know is happening and you know, but the Lord turned what the enemy meant for bad, for evil, to be for good. Exactly after 1 month, the Lord did it for my wife.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Glory be to Jesus.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus.